Yaani hili jengo limefinyanga finyanga tu. Yaani sio yale majengo tunayojenga sisi, yale mabweni ya Dr. Samia. Sio haya tunajenga kwa kiasi gani?
125.
Yes. Sasa hili 180, lakini unaona finishing. Bweni hili ni zuri kweli kweli, linawachukua wasichana wetu zaidi ya 80, lakini ukiangalia umaliziaji umefanyika wa hovyo sana. Kwa hiyo kwa sababu najua hawa ni watu wema na kakaangu amekuja hapa, naomba ufikishe salamu kwa mkurugenzi, ukamwambie mkuu pale ameenda, lakini amesema yeye hazindui. Nikizindua mimi nabariki hii kazi iliyoharibika humu ndani. Kwa hiyo lazima mkae we na mkurugenzi wetu wa hapa, muone namna gani mtafanya maboresho. Mimi nitakuja kuzindua kabla shule hazijafunguliwa. Lazima mrekebishe humu ndani. Mi kuja huku haihitaji, hainikosti gharama yoyote. Nitakuja kuzindua wakati karibia na shule wasichana wanarudi, kwa sababu nikizindua sasa hivi hawatatengeneza. Namwagiza mkurugenzi, hii ni kazi yake, kwa sababu mlitakiwa mumsimamie huyu mwanzo mpaka mwisho, na kwa sababu ile hela ni ya kwetu, mlitakiwa muone ni namna gani wisely inaweza ikatumika. Sio tunawaacha peke yao wanahangaika kutafuta mafundi, pengine hawana ujuzi, wanakuja kutuwekea vitu ambavyo si vizuri sana. Lakini nimuombe tarafa. Tarafa yuko wapi? Mtendaji ule wakata binti yuko wapi? Nilitegemea kabla sijafika hapa pangekuwa pameshafyekwa hapa kote, pangekuwa pasafi. Lakini kweli mkuu wa mkoa anakuja mnanifungia ribbon kama zile. Ni bora kuacha. Mngeacha mkaweka tu kile kitambaa, mimi nikaja kufungua. Kwa sababu seriousness ya mtu inaonekana katika matendo ya kazi zake. Kwa hiyo natoa alert. Mtakapokuja kwenye ziara yangu, maeneo yote mnayokaa watoto wa kike, kama ni kijiji, kama ni kata, kama ni tarafa, niikute inang'aa namna hii kwa maendeleo na kila kitu chake kiwe kisafi. Nimeingia kwenye hili bweni, mbali na matatizo yake ya humo ndani, hata deki halijapigwa. Mnataka mkuu wa mkoa aje afungue kweli?
Na kwa muda mrefu sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sekondari tunayoiona ndio sekondari ambayo inabeba wanafunzi kutoka vijiji hivyo vyote vinne. Nimekwambia ni kata kubwa, ina watu wengi na vijiji vyake viko mbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutoka hapa kwenda mpaka kijiji cha mwisho kule Ujungu mwisho kule ni karibu takribani zaidi ya kilomita 10 au zaidi, si ndio?
Ndio sahihi.
Zaidi ya 20, hata karibu takriban kilomita 20. Sasa imagine mtoto anasoma shule ya msingi Ujungu, amefaulu kule kuja sekondari, atembea asubuhi kilomita 20 kuja sekondari hapa kusoma, jioni atembee tena kilomita 20 kurudi Ujungu. Mmeweza ukaona hali ya watoto hao inakuwaje.
Tumeamua kuanzisha mradi huu wa kujenga bweni hii kwa sababu tulikutana na changamoto nyingi za watoto wa kike wanatoka sehemu mbalimbali kuja huku shuleni, inasababisha wasifauli sana kwa wasipate matokeo mazuri shuleni.
Vijana wetu wa kike walikuwa na changamoto kubwa sana, hasa wakitoka kule nyumbani kuja huku shuleni. Asubuhi unakuta wameshatangwa huko njiani na vijana wao wasio wanaotuharibia watoto wetu wa kike, mpaka anafika shuleni kule njiani kakutana na changamoto nyingi. Kwa kweli tunaishukuru sana kampuni hii ya Biosastain kutuletea mradi huu.
Mbali walikokuwa wanatoka katikati ya mazingira ya kutembea na mguu na umbali huo, kwa kweli walikuwa wanapata shida sana sana. Kwa kweli watoto wa kike kama tunavyofahamu, wao ni viumbe ambavyo waga wanasumbuliwa sana na hasa na vijana wa mitaani. Kwa hiyo baada ya kupata bweni hili, kwa kweli yani tumeshukuru kweli kweli.